Sema hizi tuzo zime balance mzani, yani kama watu wamepewa, Zuchu asikose, Nandy asikose, Alikiba asikose,
Kwa hiyo unaamini Nandy hakustahili?
kwa mujibu wa watu wa mtandaoni,
Wewe hapo.
kwa mujibu wa mashabiki wao.
Wewe hapo, wewe hapo. Mwekeni mic. Wewe hapo.
Nashindwa kuwa msemaji kwenye hilo.
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza kawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili. Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayakum dhanna. Dhana ni kama dhambi, wewe unaitengeneza dhambi kupitia riziki yako. Kilichofanywa na Tanzania Music Awards ndiko kipo proper. Mimi na wewe ni ndugu washabiki, wasikilizaji, watazamaji, twende tukawapongeze walioandaa hizi tuzo kwamba wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki hatuna tuzo, tuna hizi tu. Nyinyi kwa kutumia hizi mic na kamera zenu, mkianza kuzitomasa tomasa zitakuwa wapi? Nani wa kukuza hizi tuzo kama si nyinyi? Yupo mwingine zaidi yenu? Niambieni, yupo? Millard, yupo zaidi yako?
Ni sisi na mashabiki.
Sasa kama mashabiki wanapelekewa habari na nani?
Na sisi hapa.
Nani wa kusimamia hizi tuzo zikakuwa? Ni nyinyi wa kupeleka habari nzuri. O, fulani alikuwepo haja perform. Wewe aliyo perform pale hawakustahili kuperform.
Walistahili, walistahili, lakini swali langu ni kwamba kuna watu ambao wasanii wengi hawajawepo leo, na swali imekuwa ni kubwa sana, watu wanasema kwa nini wengi
Hawakustahili kupata tuzo. Huwezi ukasema kwa nini fulani hajawepo, kwa sababu wewe sio medical check up wake, wala sio dokta wake, wala sio meneja wake. Hayakuwepo, hayupo. Aliyokuwepo kapata tuzo.
Lakini tuzo ili zikue tuzo basi.
Tale cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho tale.
Nasubiria maswali mawili ya mwisho.